Maisha yao wana wa Israeli yalikuwa katika vipindi vikuu vitatu. Kipindi cha kwanza kilikuwa kikiitwa Ahdul Qudat. Hiki ni kipindi ambacho nabii wao huyu Yusha bin Nun alayhi salatu wassalam aliigawa ardhi na nchi ya Filistini katika mafungu 12 kwa kuzingatia uzao wa Bani Israili, kwa sababu wao walikuwa ni asbati 12. Waqatta'nahum fil ardi 12 asbatan umama, tuliwakata tuliwagawa wao wana wa Israeli katika nchi wakawa ni mataifa 12 kwa mujibu wa uzao wao kutoka kwa Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam. Asbati si watoto wa Nabiullah Yaqub, bali ni vile vizazi vilivyozalikana kutokana na watoto wa Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam. Kwa Nabiullah Yusha akawagawa katika makundi hayo 12, na kila kundi moja na kila taifa moja akaweka kiongozi pale na kadhi ambaye atahukumu kuwahukumu wao. Wanapokuwa na jambo lao watarudi kwao, kwa hao makudhati, watawahukumu kwa mujibu wa mafunzo ya Taurati. Jambo likishindikana litarudi kwa kiongozi mkuu. Inasemekana kwamba utaratibu huu uliendelea kiasi cha miaka 400, wallahu a'lam. Lakini inasemekana utaratibu huu uliishi au uliendelea kwa takriban miaka 400, wakawa wana wa Israeli wanaishi katika ardhi ya Palestine katika hali hii na utulivu na amani. Akaondoka nabii, akaja nabii mwingine, hivyo hivyo hali ikaenda namna hiyo mpaka miaka 400 ilipokwisha. Kikaja kipindi kinachoitwa Ahdul Muluk. Hiki ni kipindi cha pili. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwenye Qur'ani kuhusiana na mfalme miongoni mwa wafalme wa Bani Israila, kwa sababu miongoni mwa utaratibu wa utawala ni ufalme pia upo na umetajwa kwenye Qur'ani, na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya imtinani kwenye Qur'ani kwa kuwajalia baadhi ya watu kuwa ni wafalme. Hali kadhalika walikuweko katika manabii ambao walikuwa ni wafalme, na hili tutaliona kupitia maelezo haya. Na katika imtinani Allah subhanahu wa ta'ala ni pale aliposema Allah jalla wa ala, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Kumbuka aliposema Musa alayhi salatu wassalam kuwaambia jamaa zake, enyi jamaa zangu, zikumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu, wakati Allah alipojalia kwenu nyinyi wana wa Israeli, alipojalia mitume, kwa sababu kauli iliyo sahihi kwamba mitume wote, ukitoa mitume 10 tu, wote ni katika wana wa Israeli. Kwa amejalia kwenu mitume na akajalia kwenu, akaweka kwenu nyinyi wafalme, na akawapa nyinyi mambo ambayo hawakuwapa mataifa mengine, walimwengu wengine. Sasa Ahdul Muluki Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika Qur'ani kama anavyosema katika suratu Al-Baqara kuanzia aya 246, alam tara ila al-mala'i min bani Israila min ba'di Musa, nipe habari kuhusiana na wale wakuu, mabwana wakubwa, kwa sababu al-mala'u ni ashraful qaum. Alam tara ila al-mala'i min bani Israila, nipe habari kuhusiana wale mabwana wakubwa katika wana wa Israil, min ba'di Musa, waliokuwa baada ya Musa, idh qalu linabiyyin lahum, wakati walipomwambia mtume wao Shamuel, ndiye alikuwa mtume kwa wakati huo kama wanavyoeleza aktharul mufassirin. Walimwambia nini? Ib'ath lana malika, tuwekee mfalme. Ib'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuwekee sisi mfalme ambaye Tutapigana nyuma yake katika kuipigania dini ya Allah. Qal, akasema yule nabii kuwauliza, hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, hamtarajiwi nyinyi pale ambapo vitafaradhishwa na vitaandikwa juu yenu vita, vitalazimishwa juu yenu, kutalazimishwa juu yenu kupigana, haitarajiwi kwamba nyinyi hamtapigana, hamtakiuka maagizo. Qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, wakasema kwa nini sisi tusipiganie dini ya Allah jalla wa ala, na hali ya kuwa sisi tumetolewa katika miji yetu, tumefukuzwa kwenye nchi zetu na kadhalika, wameuawa watoto wetu. Falamma kutiba alaihimul qital tawallaw illa qalilan minhum, dhibiti neno qalilan. Vilipofaradhishwa juu yao vita waligeuka, isipokuwa wachache miongoni mwao, kidogo ndio wakakubali. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa madhalim, awajua wale walio madhalim. Waqala lahum nabiyuhum, na aliwaambia wao mtume wao, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika Allah jalla wa ala amemtumiliza kwenu nyinyi Talut kuwa ni mfalme, mfalme wenu nyinyi atakuwa ni Talut. Qalu anna lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, wana wa Israeli wakasema, vipi atakuwa ana yeye ufalme juu yetu? Itakuwaje Taluti awe mfalme kwetu sisi, na sisi tunastahiki zaidi huo ufalme kuliko yeye? Hatokani na sisi katika asbab, hatokani katika vizazi bora. Mtu kando amekuja, atakuwa vipi mfalme katika sisi? Hatokani kutokana na uzao vile vizazi vile asbat wale wa Bani Israil, ni mtu wa kando. Vipi atakuwa mfalme kwetu sisi, na sisi ndio tuna haki zaidi ya kuwa wafalme? Walam yuta sa'atan min almal, na hakupewa ukunjufu katika mali, hana mali. Talut ni maskini. Nabiullah Allah anaeleza kwamba mtume wao akawaambia, anasema qal inna Allah astafahu alaykum, hakika Allah ndiye aliyemchagua kwenu juu yenu awe mfalme. Kwa hili ni jambo la kwanza, mjue hivyo. Uchaguzi huu umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyemteua Talut awe mfalme kwenu. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, na Allah subhanahu wa ta'ala akamzidishia, wachilia mbali kuteuliwa, Allah akamzidishia ukunjufu, ana saa katika ilmu, ana maarifa makubwa kabisa ya kiuongozi. Kadhalika amezidishiwa basta na saa katika kiwiliwili. Wanasema alikuwa ana quwwa fil jism, ana nguvu za katika kiwiliwili, anaweza kupigana, anaweza kusimamia majukumu yake ya kiuongozi. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme wake anayemtaka. Yeye ndiye anayetoa akawapa watu, wewe kuwa kiongozi. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadla, Allah ni mjuzi. Waqala lahum nabiyuhum, na aliwaambia wao mtume wao, inna ayata mulkihi, yani kama vile hamuamini sasa, kama mkubaliana hilo basi zingatieni hili, hakika alama ya ufalme wake, kuonyesha kwamba yeye ni mfalme kweli aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika alama zake, an yatiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Anawaambia hakika alama katika alama za ufalme wake ni kuwajilieni nyinyi sanduku ambalo kuna ndani yake utulivu, mnapata utulivu wa nafsi kutoka kwa Mola wenu, na mna mabaki ya vile walivyoviacha watu katika familia ya Musa na familia ya Harun, na hali ya kuwa sanduku hilo linabebwa na malaika. Hakika mna katika hayo, yani katika kuja hilo sanduku na kurejeshwa kwenu, kuna ndani yake alama ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Katika kipindi fulani Bani Israili walipopatwa na misukosuko, walilikosa sanduku lao, tabuti, ambalo ndani yake kuna mabaki ya yale mambo, vitu alivyoviacha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam katika hikam na katika alwahi za Taurat na mingineyo ambayo ahlul ilmi wanayataja. Walilikosa sanduku hili, maadui zao walilipora wakalinyakua wakabaki nalo, na wao wakawa hawana sanduku lile. Na hili sanduku wakiwa nalo wao linawatia nguvu, kwa maana kwamba wanapata utulivu wa nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo, amejalia hivyo, wao hupata utulivu wanapokuwa nalo. Sasa liliwatoka, wakaambiwa miongoni mwa alama za ufalme wa huyo mtu, huyo Talut mnemkataa, sanduku lenu litarejea kwenu kwenye mikono yenu. Na katika huko kurejea kwake kuna alama za Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa nyinyi ni wenye kuamini kweli. Kweli sanduku lilirejea kwao. Sasa anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, anaendelea anasema, falamma fasala Talut biljunud, alipovuka Talut na jeshi lile, akiwa pamoja na jeshi lake wakielekea kupambana na maadui zao min al-Amalika, akawaambia inna Allaha mubtalikum binahr, hakika Allah amewajaribu nyinyi, ni mwenye kuwajaribu nyinyi kwa maji ya huu mto. Faman shariba minhu falaysa minni, yeyote atakayekunywa katika maji ya mto huu, huyo hatakuwa katika mimi, hawezi kutoka pamoja na mimi akaenda kupigana na maadui. Ni mtihani. Nyinyi mna kiu, mnahitajia maji, lakini ole wake atakayekunywa maji haya, hatatoka pamoja na mimi kwenda kupigana vita. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yoyote ambaye hakuyaonja maji hayo, basi yeye atakuwa ni katika mimi. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa atakayechota konzi moja tu kwa mkono wake kidogo. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, qalila nyingine, wakanywa yale maji kwa ujeuri tu, wakayanywa maji yale, isipokuwa watu wachache katika wale. Kuna kundi lilikatika kubwa kabisa mara ya kwanza, baada ya kufaradhishwa vita na baada ya kuchaguliwa Taluti kuwa mfalme, kuna watu walikatika, tawallau, baada ya kufaradhishwa juu yao vita, tawallau illa qalilan minhum. Sasa wale qalil na wao pia vile vile wengi wao katika hao qalil, fasharibu minhu, wakanywa katika maji yao, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Yani hao ni wachache katika wale wachache ndio ambao walibakia, hawakuyaonja maji yale, hawakunywa maji yale. Falamma jawazahu, walipoupetuka ule mto, wakauvuka ule mto, huwa walladhina amanu ma'ahu, yeye pamoja na wale walioamini pamoja naye, ambao hawakunywa katika maji ya mto ule, au walikunywa konzi moja tu kidogo tu, kwa sababu waliruhusiwa hilo. Sasa hawa walioamini ambao ndio wachache aliopita nao pale, qalu, wakasema la taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, wakasema sisi hatuna nguvu hii leo ya kupigana na Jalut, Goliata, mfalme huyo wa Amalika na kiongozi wao, hatuna nguvu ya kupambana naye hivi leo, yeye pamoja na askari wake. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wakasema wale ambao wana yaqini kwamba wao watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Mara ngapi kikundi kidogo kinalishinda kundi kubwa kwa idhini ya Allah azza wa jal, na Allah siku zote yupo pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo msikate tamaa kwa uchache wenu, maana jeshi lilokuja ni kubwa, na wao jeshi lao limekatika mapande makubwa yakabaki, wakawa hawana uwezo wa kupambana na adui yule. Yani waliobaki ni wachache na jeshi la adui ni kubwa, wakati wa nguvu kwa hili. Lakini walamma barazu lijaluta wa junudihi, walipobariziana, walipodhihiri katika uwanja wa vita, yeye mfalme Talut akiwa na jeshi lake, alipobariz kwa Jalut na jeshi lake, qalu, wakasema rabbana afrigh alaina sabra, e Mola wetu tumiminie juu yetu subra, Wathabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, na uzitie umadhubuti nyayo zetu na utunusuru dhidi ya watu makafir. Fahazamuhum biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakawashinda wale kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqatala Daud Jalut, Nabiullahi Daud kabla hajakuwa nabii na kabla hajakuwa mfalme, Allah akajalia akamuua yule kiongozi wao wale Amalika anaitwa Jalut, akamuua. Waqatala Daud Jalut wa ataahu Allahu almulka walhikmata wa'allamahu mimma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala akampa Daud, akamtunuku, akampa ufalme, akampa na utume, yani hikma na kadhalika, akamfundisha Daud yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufalme ukahama kutoka kwa Talut akapewa Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam, akapewa ufalme yeye na akapewa na utume, akachanganyiwa mambo yote mawili, na Allah akamfundisha mambo mengi katika yale anayoyataka Allah subhanahu. Laula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadatil ard, na lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asingewahami, asingewatetea na kuwakinga baadhi yao kwa baadhi nyingine, ikawa hawa wanaogopa hawa, nikimpiga huyu nitapigwa na mimi. Lau kama si hivyo, basi ingeharibika ardhi, nchi ingeharibika. Walakin Allah dhu fadlin ala alalamin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadla kubwa sana kwa walimwengu. Kabla hatujaelezea jambo jingine na kuingia katika ahadi nyingine ya wana wa Israel, ni vizuri tukapata mafunzo kupitia tukio hili aliloeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara kuanzia aya ya 246 mpaka 251 kuhusiana na tukio hili la wana wa Israel na mtume wao na mfalme wao Talut, kisha na mtume wao na mfalme wao Daud alayhi salatu wassalam. Kuna mafunzo mengi sana, na ndio maana katika baadhi ya aya tulizozisoma katika tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin, inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin, hakika kuna katika hayo kwenu nyinyi alama na ishara za wazi wazi kabisa mkiwa nyinyi ni wenye kuamini kweli. Miongoni mwa faida kubwa ambazo zinapatikana katika tukio hili ziko nyingi, lakini chache katika hizo zilizokuwa muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala hapingwi katika uteuzi wake. Anapomteua mtu kwenye jambo fulani akamtunuku, si sahihi wewe ukalitia dosari jambo lile, ukaona kana kwamba amependelewa fulani, ukamhusudu yule fulani amepewa fadhila fulani. Muombe Allah katika fadhila zake, usimfanyie husda, usimhusudu yule kwa kile alichopewa katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni mali au uongozi au ilmu au chochote au afya, usimfanyie hasad, kwa sababu hilo ni katika mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na humpa anayemtaka, na hutoa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa waja wake, akawajaribu wale aliowapa na kuwajaribu wale walionyimwa. Hawa waliopewa watashukuru kwa walichopewa na hawatafanya kibri, na hawa ambao hawakupewa hicho, je, na wao watafanya subra kwa sababu hawakupewa kama alivyopewa fulani? Hili ni jambo muhimu watakiwa Muislamu uwe nalo, na ukiishi nalo katika moyo wako utaishi saidan fi hadhihi dunya, utakuwa wewe ni mwema, ni mwenye furaha katika dunia hii. Lakini ukiwa kila siku moyo wako unajikunja kwa sababu fulani kapata kitu fulani, na unapata husda katika moyo wako, unakuwa na roho ya fii, utaangamia, utaiangamiza nafsi yako na wala hutafanikiwa. Lakini jambo jingine muhimu zaidi katika suala la kufuata haki, siku zote usitazame watu wengi, kwamba watu wote hawa, majority ya watu, watu wote hawa, ina maana hawa watu wote hawa, hawa watu wote unaowafikiria wewe hao, mara nyingi ndio wanaoasi katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na wachache ndio wanaokubali kujitoa muhanga katika kusimamia jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utaona sehemu tatu zimetajwa masala ya qilla.
Fatawallaw min illa qalilan minhum fasharibu minhu illa qalilan minhum wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kwa hiyo ukitaka kuangalia wengi, kama wewe ni katika watu ambao hutazama wengi wamesimama wapi, kama ungekuwa katika wana wa Israeli basi ungekuwa ni katika wale waliokufuru mwanzo kabisa kwa sababu ya wingi wa watu. Kama ungepona mara ya kwanza basi ungeangamia kwa mara ya pili pale walipoambiwa wasinywe katika mto ule, fasharibu minhu illa qalilan minhu, ungekwenda na watu wengi ukawacha watu wachache. Na hata hivi sasa mtu hutazama wengi wameelekea wapi, hatazami haki imesimama upande gani, na hili ni kosa. Tazama haki iko wapi. La yu'rafu alhaqu birrijal, i'rif alhaqa ta'rifu ahlah. Haki haijulikani kwa kuwatazama watu fulani na fulani, baba yuko upande gani, mjomba kasimama wapi. La, itambue haki ni ipi, utawajua watu wa haki ni kina nani. Jifunze kutafuta ukweli katika jambo la dini yako, usitazame watu wengi wako wapi, na hili ni tatizo. Na wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawaneemesha kwa wingi wa mali na wingi wa watu, hii ni neema kutoka kwake, lakini ghaliban ukiangalia, ukifanya tathmini ya kilimwengu, utaona watu wengi ndio waliokuwa wako kinyume na haki. Leo ukiambiwa ulimwengu na watu bilioni 6 na kitu, bilioni 6 na kitu, Waislamu wako wangapi? Tambua ni bilioni 1 na point kadhaa. Hao wengine wote wamekhalifu njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hao bilioni 1 na pointi kadhaa kuna wengi waliokhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawako katika usawa. Sasa hili ni jambo muhimu sana la kulizingatia, lakini pia tunatakiwa tuwe na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na uchache wetu, pamoja na udhaifu wetu, sisi ni washindi katika nchi hii, ni washindi katika ardhi hii, ni washindi katika ulimwengu huu. Tutashinda. Kushinda vipi? Kwa maana jambo letu, jambo la dini yetu litakuwa juu, walau baada hin, hata kama ni baada ya miaka 100, hata baada ya miaka 500, maadamu jambo hili ni la haki, Allah subhanahu wa ta'ala atalinusuru na litakuwa liko juu. Na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kipindi cha tatu katika kipindi cha wana wa Israeli, ahadi ni ahdu linqisam, kipindi cha mgawanyiko. Wana wa Israeli baada ya kuishi kwenye neema ya kwanza chini ya uongozi wa Yusha bin Nun mpaka Shamuil nabii wao huyu, kisha kikaja kipindi cha ufalme na utume wa Nabiullahi Daud, ikawa Nabiullahi Daud ni mtume na ni mfalme. Hali hili iliendelea, kisha akaja mwanawe Suleiman, Suleiman bin Daud akawa ni mfalme na ni mtume, na alipewa ufalme ambao hajawahi pewa yoyote katika walimwengu na hatapewa yoyote katika walimwengu, ufalme wa Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Zama zake zilikwenda mpaka alipofariki Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo kikaja kipindi cha migawanyiko, kipindi cha tashtit. Wakaja mitume wengine kama Nabiullahi Zakaria, Nabiullahi Yahya na Isa mwana wa Maryam. Sasa kipindi hiki kinaitwa ahdul inqisam, na kuna sababu za inqisam, na kikubwa zaidi ni uharibifu waliofanya wana wa Israeli katika ardhi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra, wa qadayna libani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna 'uluwan kabira fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea tukio hili Ifsadi iliyofanyika mara mbili na tadmiri iliyofanyika mara mbili kwao. Na hili limeeleza ahlul ilmi kwamba ni vipindi gani hivyo. Kuna wanaosema kwamba ifsadi ya kwanza ni ya kumuua Nabiullah Zakaria, na ifsadi ya pili ni ya kumuua Nabiullah Yahya alayhi salatu wassalam. Walkalamu fi hadha yatul, yahtaji ila almaqam, inahitaji nafasi ya kufafanua haya. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kuelezea, lakini katika haya kuna safari ya kuelezea tabia na mwenendo walionao Mayahudi tangu enzi hizo za mitume mpaka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vitimbi walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mayahudi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika al-asr al-hadith, namna Uislamu ulivyowaweza Mayahudi na namna Uislamu ulivyokuwa juu ya Mayahudi. Sisi tutakapoliacha hili tukenda kwenye njia nyingine, Mayahudi watakuwa juu yetu, kama hivi sasa ambavyo Mayahudi wanauongoza ulimwengu. Mayahudi ndio wanaoongoza huu ulimwengu, lakini kwa kipindi cha mpito tu. Haya madhila wanayopata Waislamu huko Filistini na sehemu mbalimbali katika ulimwengu katika vitimbi vya Mayahudi ni kwa sababu Waislamu wameacha ile njia ambayo itawapa izza ya wao kuwa juu ya Mayahudi, wakatanguliza utaifa, wakatanguliza Uarabu, wakatanguliza ukadha, baadhi ya vitu wamevitanguliza kiasi ambacho sasa Mayahudi wamepata nguvu, watu madhalili, lakini wamepata nguvu dhidi ya Waislamu. Na Muislamu utamwona Muislamu akaa kwenye baraza, kwenye kahawa au kwenye mahali, wasema hawa Waarabu bwana, hawa wajinga kabisa, wale washindwa kuungana Waarabu wakampiga Myahudi yule. Kwani kadhia ya Mayahudi ni kadhia ya Waarabu? Wewe si Muislamu wewe, mbona kadhia hiyo watupia Waarabu? Kuna watu tena wengine ni mashekhe wazungumza, Waarabu walikuwa wanafiki sana, nchi za Kiarabu zile wamekuwa wanafiki sana. Kwa nini hawaungani wakampiga Myahudi wakamtoa pale, mwenzao adhalilishwa? Yani wao washajitoa kwamba yeye hayumo, waliokuwemo ni kina fulani. Ndio maana mtu hapati nafasi ya kunyanyua mikono, pengine akaamua kuamka usiku kwa makusudi kwamba leo naiombea Baitul Al-Muqaddas, Al-Masjidul Aqsa, naiombea leo na nawaombea Waislamu wenzangu popote pale walipo ulimwenguni, Allah awape izza. Hana nafasi hiyo kwa sababu kadhia ameacha kwa Waarabu. Na hapo ndipo tunapofeli. Kadhia ya Filistini sio kadhia arabia, ni kadhiyatun islamia imania, ni kadhia ya kiimani, kadhia ya Kiislamu. Na ndio maana tunataja historia hii tangu tulipoanza katika hutuba zilizopita huko nyuma, ili Waislamu watie akili wajue kwamba hii ni kadhia ya Kiislamu na sio kadhia ya Kiarabu, na wala sio kadhia ya chama fulani kwamba Hamas fulani na fulani. La, ni kadhiyatun islamia imaniya. Watu walijue hili, na kila Muislamu aone kwamba mimi ni mas'uli katika jambo hili. Na wale walioko pale hawawezi kupata izza, wale hawezi kupata izza kama watang'ang'ania al-uruba, uarabu wao, na wasirudi katika Uislamu. Mayahudi watakuwa dhidi juu yao na juu ya kila anayefanya itizazi kwa ukabila wake na utaifa wake. Maana huku hawako mathalan, lakini kote ni utawala, sheria zote za ovyo ovyo, mambo yote ya ovyo ovyo yanayoendelea ulimwenguni, Myahudi ana saitara ndani yake, ana mchango ndani yake na ana mamlaka, yeye ndio ane control ulimwengu. Lakini tukirudi katika usawa, na hatua ya kwanza ya kurudi katika usawa ni kutambua umekosea wapi na la sawa ni lipi ulifuate. Hii ndio hatua muhimu. Kwa hiyo kuna haja na kuna umuhimu wa sisi kuelezea historia ya Mayahudi kwa kuzingatia Qur'an. Na ukiangalia tangu tumeanza kueleza historia hii ya watu hawa, ni ayati zinawaeleza Mayahudi namna walivyo. Ni watu wenye khiana, ni watu waovu, hawana ukweli, ni watu kubadilika badilika, ni watu madhalili. Ndivyo Qur'ani inavyotupa picha kuhusiana na Mayahudi, na tutakuja kuyasikia mengi katika tabia zao insha Allah.